Vingi. Anasema wakati mwingine kwamba adui shetani anakuja kama mwizi, anakuja kama muuaji. Shida yake ni kuharibu na kuangusha. Sasa anapoona kuna jambo zuri limepangwa, anapoona kuna umoja kwenye vikundi, anapoona kuna umoja kwenye kanisa, anapoona kuna umoja, oh come on, anapoona kuna umoja kwenye nchi, anapanda magumu. Lakini the problem is not sleeping. The problem is the people. They are sleeping while they are not seeing. Spiritual sight ni kitu cha muhimu. Bwana Yesu asifiwe. Omba vitu vyote sana kwenye maisha yako, lakini usiache kuomba kitu kinachoitwa uono kwenye ulimwengu wa roho. Unaweza ukanikuta nimelala vizuri katika mwili, mwili unalala, lakini kwa sababu katika ulimwengu wa roho niko macho, chochote kitakachotokea utaweza kuona ninaanza kushtuka, halafu ninaanza kupambana. Ni mara ngapi unapambana na vita ambazo zilikuja zipambane na wewe, lakini ghafla kuna mtu anakupiga, anakwambia inuka mwanangu. Huko katika uono wa rohoni Mungu ameachilia nguvu ya kuona ndani yako, lakini kuna watu wanashtukia, oh, mumewe ameshabadilika ghafla, halafu ajui. Sikiliza mama, usikubali kutokuona chochote juu ya mmeo. Lazima upate kuona ya kwamba ameenda gesi fulani. Unaona akija nyumbani unamwambia Bwana ameniambia ulienda mahali fulani. Sasa hapa ndio shida, watumishi wetu tunaamini waganga wako sahihi kuliko watumishi wa Mungu. Kwa hiyo hivi vitu unaweza kukuta mtu anaona kama ni halisi. Sikiliza, jambo lolote kama wewe mwenyewe umeshajiweka sawa, haliwezi likatokea kwa ghafla. Kwani hata parapanda inapolia siku ya mwisho, hizi siku za mwisho, nasema itakapolia, walio katika roho ndio watakaoelewa kwamba parapanda inalia. Kuna mtu ananielewa? Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao ndani yao wana macho ya rohoni ndio watakaotambua ya kwamba hapa mwana wa Adamu amekuja. Halo, Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, watu wa Bwana. Mungu anatamani kuona namna ambavyo kuna mtu ambaye katika maisha anayoishi ziko taarifa yako, mambo yanatokea, anaambiwa kabla hayajatokea. Wewe nchi haiwezi kaingia kwenye shida kama